Raila Odinga hapo jana aliwashangaza wengi na kuwaacha Wakenya na maswali si haba. Je, kutaendaje? Raila alisema kuwa yuko tayari kuhudumu katika nafasi ya mwenyekiti wa Tume ya Umoja wa Afrika. Kinara huyo wa Azimio la Umoja alikuwa akizungumza Alhamisi jijini Nairobi akiwa ameandamana na rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo, akisisitiza kuwa ametafuta ushauri wa kutosha kuhusu uamuzi wake.
I have been consulting widely among friends. I'm inclined to accept the challenge. Should the leadership of Africa want my services, I am ready and offer myself to be of service to this continent. And I've asked my friend to continue to be a good ambassador and talk to other people elsewhere. I don't want to say much more than that. And therefore today I want to make it public that I'm ready, yes, to go for the chairmanship of the African Union. Thank you.
Wadadisi wa masuala ya siasa wanahoji kuwa hatua ya kiongozi huyo wa Azimio inaonyesha dalili za kujiondoa kwenye ulingo wa siasa nchini baada ya kuwania urais mara tano bila kushinda. Viongozi wakuu serikalini wakiongozwa na Rais William Ruto wanampigia upato Raila awanie nafasi hiyo katika kile kinadaiwa kuwa ni handshake ya siri. Mwenyekiti wa tume ya AU anahudumu kwa jumla ya miaka 4 na uwezekano wa Raila kuwania urais mwaka wa 2027 hautakuwepo. Raila anatafuta kuchukua nafasi ya Musa Faki wa nchi ya Chad kama mwenyekiti mpya wa tume ya AU. Hatua ya Ruto kumpendekeza Raila Odinga kwa kazi ya bara kutabadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya kisiasa nchini iwapo ataidhinishwa. Raila ataondoka katika kinyang'anyiro cha urais mwaka 2027. Kulingana na vigezo vya AU, wenye viti wanatakiwa kutoegemea upande wowote katika mashindano ya kisiasa bara nzima. Iwapo ataidhinishwa, Raila atatakiwa kukuza malengo ya Umoja wa Afrika. Ataongoza mikutano na mijadala yote ya tume, pia utekelezaji wa kanuni za fedha za AU, kuwasilisha ripoti kwenye bunge na halmashauri kuu. Atakuwa hifadhi kwa mikataba yote ya AU na OAU na vyombo vya kisheria. Wanachama wa AU wanatarajiwa kutoa uamuzi wao mwaka ujao. Gabriel Mokoma, Nairobi.